MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu. Hujambo mpendwa mtazamaji, na karibu katika makala haya ya habari kamili za michezo leo. Natumai kuwa ushwari. Mechi ya kirafiki kati ya Simba SC almaarufu Wekundu wa Msimbazi na Orlando Pirates almaarufu Mighty Buccaneers imechezwa hii leo Jumanne Julai 30 mwaka 2019 nchini Afrika Kusini, taifa la upinde. Mechi hii imeishia goli 1-1. Mnamo dakika 33 kwenye kipindi cha kwanza, Chama aliifungia Simba SC bao la kwanza, na dakika 7 baadaye kwenye dakika ya 40 mchezaji nguli tuliyekuwa tumeangazia na kutaja kwenye uchambuzi wetu wa kabla ya mechi, Mulenga wa Orlando Pirates aliisawazishia timu yake. Kufikia mwisho wa kipindi cha kwanza, magoli yalikuwa Simba SC 1 na Orlando Pirates FC 1. Hali ilibakia vivyo hivyo kwenye kipindi cha pili hadi kipenga cha mwisho kilipopigwa. Kwa hakika twaipongeza sana timu yetu ya nyumbani kwa kuweza kuwadhibiti mabingwa hawa wa kombe la Carling mwaka 2019, kinyume cha matarajio ya wengi kwamba timu hii itafunga mabao lukuki lukuki timu ya Simba SC. Mpendwa mtazamaji, ni furaha yangu kuendelea kukupasha habari za michezo kwa ufundi na ustadi wa kipekee. Kumbuka kwamba katika maisha, kama hutajitahidi katika shughuli unayofanya hadi mwisho kwa kujikaza kisabuni na kwa bidii ya mchwa bila kuiga, la sivyo ufe, basi hamna haja hata kuianza shughuli hiyo. Bila shaka usikose kusubscribe katika YouTube channel yetu ya MpasuaMsonobari TV na kuigonga alama ile ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuyapata makala yetu. Mtazamaji wa kwanza kutazama makala yetu na kuweka comment atapata zawadi kila siku. Kazi kwako. Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni MpasuaMsonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar visiwani. Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.